Ulimwengu mwaka huu unaadhimisha miaka 50 ya siku ya mazingira duniani, huku kauli mbiu ikiwa kutafuta suluhu ya uchafuzi wa plastiki. Maudhui haya ndiyo yanayotuelekeza kwa kijana wa miaka 10 katika kaunti ya Nakuru aliyetwaa jukumu la kulinda mazingira. Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya mazingira duniani, Nigel Waweru ni shujaa wa mazingira. Hii hapa taarifa yake iliyoandaliwa na Marian Nyambura.
Nyumbani kwa familia ya Nigel Waweru mwenye umri wa miaka 10, eneo la Barnabas, Nakuru. Tunakaribishwa na kazi ya sanaa ya mwanamazingira huyu mchanga. Kila mchoro una ujumbe kuhusu uchafuzi wa plastiki na madhara yake. Michoro hii ikitengenezwa na mabaki ya chupa za plastiki na vifuniko vyake. Nigel akitumia sanaa hii kuhamasisha watu kuhusu uchafuzi wa plastiki.
Nigel started seeing people littering and was very angry about it, you could see. So you'd find that he goes by himself. You'd find that he goes by himself and picks up litter even on a road, peke yake tu, just alone. He picks it up. He just got more serious as he grew because he started as a child. Yes, now he's 10 years old and he's taking it a bit to the next level.
It started when I was a kid. When I aged 1 to 6, those days we didn't have people who take the trash out, so we used to go around the estate collecting litter.
Mwanafunzi huyu wa gredi ya 4 hujihusisha na kazi ya sanaa wakati wa likizo fupi. Hii leo anatengeneza mchoro wa samaki kutumia mabaki ya plastiki alizookota sehemu tofauti jijini Nakuru.
First I have to draw my portrait of what I'm going to create. Then all those plastic bottles, I have to put each letter has to be in order. I use a hot glue gun so they can stick better instead of office.
Mwanamazingira huyu amehusika na zoezi la usafi kwenye maeneo tofauti hapa Nakuru, miongoni mwao soko la Free Area, Ronda na Langalanga. Nigel akiwa na matumaini ya kuwafikia mamilioni ya Wakenya kupitia kazi hii ya sanaa.
Nigel is a strong-willed boy. I'd encourage him to follow his passions, wherever they may be. I'll just be there to support his passion. And he's strong-willed and he knows what he wants.
Kijana huyu ambaye ni kielelezo kwa watoto wengine ana imani kuwa kupitia kwa michoro hii mabadiliko yatashuhudiwa kuhusiana na uchafuzi wa plastiki kwa mazingira. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.